Utoaji huu wa mpango ambao tulikuwa tumejifunza, yaani unatoa zaka na sadaka, ndiyo utoaji ambao unapokuwa umeutoa unakuwa umetoa huduma yako kwa ulimwengu mzima. Unapotoa zaka na sadaka ndipo unapokuwa umetimiza lengo la kitabu kile au fungu la Matendo 1 fungu la 8. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunaifikia kupeleka injili hii katika maeneo hayo yote kwa njia hiyo ya kutoa kwa mpango. Anasema katika sehemu hii anasema ya kwamba utume katika kanisa mahalia ambayo tunasema ni Yerusalemu, utume katika conference na firidi ndio tunasema Uyahudi, utume katika Union Division ndiyo utume Samaria, na utume katika General Conference ndiyo mwisho wa nchi, kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka 12, ulimwengu mzima. Hivyo basi kila atoaye kwa mpango hutimiza agizo la kupeleka injili. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa kwa mpango ndipo unapotimiza agizo la kupeleka injili kuanzia kanisa mahalia hadi mwisho wa nchi. Na ikiwa utapuuza mpango huu, utakwamisha injili kwa kiwango kikubwa sana. Ikiwa utapuuzia utoaji wa mpango, anasema unakwamisha injili kwa kiwango kikubwa sana. Kwa msingi huu, mtoaji, matoleo ya zaka na sadaka hutolewa kwa njia ya bahasha kwa faida ya utoaji wa mpango huu unasisitizwa. Kwa hiyo zaka zetu na sadaka zetu zitolewe kwa mpango, tena zitolewe kwenye bahasha. Niliwaambia siku ile kwamba imeonekana na imesikika, sina uhakika sana, lakini inavyoonekana kuna baadhi, mmoja alikuwa anatuambia baadhi wanawaambia wazee wa kanisa, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni mashemasi, wengine wahazini. Hawa watatu, wazee wa kanisa, wahazini, mashemasi, ila shemasi sina uhakika sana, ila wazee, kwamba hasa wazee, nadhani ni wazee, sio mashemasi. Mashemasi sina uhakika sana, kwamba wanawaambia watu msitolee kwenye bahasha, msitolewe kwenye nini? Kwenye bahasha, muwe mnapeleka tu. Alafu wanasemaje? Wanasema kwa sababu hela nyingi zinaenda firidi, sisi tunabaki hatuna hela. Yapo hayapo? Yapo hayapo? Nauliza washiriki wenzangu, yapo hayapo? Kwa hiyo mtu wa namna hiyo hafai kuwa kiongozi, maana anazuia mpango wa Mungu. Huu ni mpango wa Mungu aliyouweka, na kila mfuasi wa Yesu Kristo anapaswa kufuata mpango wa Mungu. Kwa hiyo akionekana mtu anayepuuza mpango wa Mungu na kuuzuia na kuupinga, hafai kuwa kiongozi. Tuko wote pamoja? Hafai kuwa kiongozi ndani ya kanisa la Mungu, maana ana ya kwake na Mungu ana yake. Kwa hiyo yuko kupingana na mpango wa Yesu. Ogopa kitu cha namna hiyo. Toweni kwa bahasha. Na wale ndio zinapotolewa kwa bahasha, na wale ambao pengine wamekosa bahasha, wanapotoa pale zile fedha ambazo zimetolewa tunaita, wengine wanaita lojolojo, wengine wanaita kichele. Yani maana yake ni fedha zinazotolewa bila mpango, hazitolewi kwa mpango, zinawekwa tu. Na zinapowekwa kwa sababu zimekoswa bahasha, Na zenyewe zinatakiwa zigawanywe sehemu ngapi? Sehemu ngapi? Kanisa mahalia linabaki na 42%. 58% zinakuja kule Firidi. Na zikija pale na sisi Firidi hazibaki 58%, tunabaki na 20%. Nyingine zinaenda Union. 30% zinaenda Union. Union inabaki na 5%. 25 zinaenda Division, inabaki na 5%. Alafu 20% inaenda General Conference. Kwa hiyo mtoaji anakuwa tayari ameshiriki kupeleka injili katika ulimwengu mzima na katika maeneo yote. Kwa hiyo usichukue zile ambazo hazijatolewa kwenye bahasha mkaziweka. Mahali pengine nilikuta wanasema zinakuwa kwenye mfuko wa shemasi. Ndugu zangu, msijitengenezee mifumo. Mfumo ni mmoja tu ambao umetengenezwa na Mungu, ambao Mungu ameuelekeza na ni kwa makusudi maalum. Wale ambao mnajitengenezea mnasema tuweke huku, mnafanya kosa. Hiyo dhambi inatakiwa muitubu kama mnaifanya. Lakini sina uhakika hapa, sina, nilikuta sehemu nyingine huko nikawaeleza hivyo. Anasema kumbe kwa kupinga au kupuuza mpango huu tunaliletea kanisa ufukara na umaskini. Unapokataa kutoa kwa mpango, unaingiza umaskini na ufukara kwa kanisa, na jina la Bwana linatukanwa ovyo. Ikiwa tunalifanya kanisa la Mungu kuwa fukara, tutategemea kweli nyumba zetu ziwe na mafanikio? Kama tumeshindwa kumtolea Mungu ili kulifanya kanisa liwe baraka kwa ulimwengu, na badala ya kuwa baraka kwa ulimwengu, ni kweli roho ya unabii imesema hivi kwamba ikiwa tungemtolea Mungu kwa uaminifu, anasema jina la Mungu lingehubiriwa dunia nzima. Yaani Mungu angejulikana dunia nzima. Lakini kwa kuwa hatujamtolea Mungu, jina la Bwana linatukanwa. Alafu anaongeza anasema watu wengi wangekuja kwa Yesu, roho nyingi zingeongolewa. Kwa hiyo wakati mwingine tusipotoa kwa mpango, tunaikwamisha kazi ya Mungu. Jamani, Yesu ametutuma tuhubiri Injili. Yesu ametutuma tuhubiri nini? Wangapi wako tayari kuhubiri Injili? Nyosha mkono. Sasa unaposhindwa kutoa kwa mpango, unazuia Injili. Na siamini kwamba kuna mtu anafikiria aikwamishe kazi ya Mungu. Ni matumaini yangu ya kwamba kila mmoja anatamani kazi ya Mungu ihubiriwe, ulimwengu ushuhudiwe, twende tukapumzike mbinguni. Anasema sio kumrudishia Bwana. Mama White anaandika katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 29, sio kumrudishia Bwana iliyo yake kunao wafanya watu kuwa maskini, bali kuzuia ndiko kunako wafanya watu wawe maskini. Kutoa hakumfanyi mtu kuwa maskini, ila kuzuia ndiko kunakoweza kumfanya mtu kuwa nani? Muhitaji. Unapotoa kwa Bwana, yeye Bwana naye anakubariki. Ukitoa anakubariki, lakini unapopokea na kuzuia, Bwana naye anazuia mibaraka isije kwako, unaendelea kuwa katika shida. Jambo lingine, kwa kufuata mpango huu, kanisa halitakuwa na haja ya kuwa na miito ya mara kwa mara kwa ajili ya kutoa wakati, mali, talanta kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mama White anaandika, pamekuwapo na kupuuza kuendeleza utoaji huu wa mpango unaoendelea katika makanisa, na matokeo yamekuwa hazina iliyofilisika na kanisa lililorudi nyuma, lililoasi. Kitabu cha Testimonies Volume 3 page 409. Kwamba baadhi ya watu makanisa mengine wameshindwa kufuata mpango huu wa utoaji kwa mpango, Na kwa sababu wamekataa na wamepuzia, badala yake anasema wamelisababisha kanisa kufifia badala ya kuwa nuru kwa ulimwengu, na hivyo kulifanya kanisa kurudi nyuma na maasi mengi ndani ya kanisa. Kanisa isipofuata mpango wa Mungu, likianzisha mipango yake hapo ndani, kunakuwa na uasi unaanza hapo ndani. Na matokeo yake mtashangaa, kila baraza likikaa ni kuondoa ushirika wa mtu. Kila baraza likikaa ni kuondoa ushirika wa mtu. Utashangaa kanisa hapo ni malumbano, ni shughuli, malumbano, vuta ni kuvute. Kwa kuwa wameacha kufuata mpango wa nani? Ndugu zangu, tuufuate mpango wa Mungu. Si kwa kanisa tu, kwa familia. Familia ambayo haifuati mpango wa Mungu wa kutoa kwa mpango, yaani zaka na sadaka, matokeo yake panakuwa na vurugu, vitu vingi hapo kanisani. Kwa hiyo si kanisa tu, maana yake nina maana pia hata kwa familia. Kama familia ni hatari. Wakina baba na wakina mama, tuangalie swala hili tusije tukaleta shida katika familia zetu. Anaendelea anasema, mfano mtu akaeleza mtu ametoa zaka, ametoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa mahalia, jambo ambalo ni jema, ingawa hajatoa zaka wala sadaka ya pamoja katika mapato yake, jambo ambalo linaonyesha amefanya kazi nzuri Yerusalemu, ila kwingine kote hadi mwisho wa nchi hajafikia au hajafikia wala hana mpango wa kufika. Je, huu ni utoaji wa mpango wa Mungu au wa mtu mwathiriwa wa ubinafsi? Je, huo ni kama ataunga mkono injili upande mmoja huku akiipinga kwa upande mwingine? Kuna watu ambao yeye hatoi zaka na sadaka, lakini atatoa mchango kanisani hapo, atatoa kabisa hapo jenzi, hela nyingi tu. Anasema ni kweli ametimiza mpango wa injili hapo kanisa mahalia, lakini sehemu nyingine zote anasema hajafika, hajakubaliana. Kwa hiyo anasema huyu mtu pamoja na kutoa hapo amefanya vizuri, ni mpinzani wa mpango wa Mungu. Anapingana na nani wapendwa? Anapingana na nani? Na Bwana. Anapingana na Mungu. Kwa hiyo anakuwa anaupinga mpango wa Mungu wa kupeleka injili. Ni mara ngapi tumepinga mpango wa Mungu wa kupeleka injili kwa sababu hatukutoa kwa mpango? Ni mara nyingi. Tunaomba Mungu atusaidie. Anaendelea anasema hili linaweka wazi kuwa kila mshiriki kanisani anapaswa kujenga mazoea ya kutenga zaka na sadaka kulingana na mafanikio aliyoyapata bila kujali pato kidogo au ni pato kubwa. Hii ikifanywa kwa uaminifu, kanisa litaondokana na michango. Kwamba kila mmoja anatakiwa aweze kutoa kwa uaminifu kulingana na kipato chake. Haijalishi ni kipato kikubwa au kidogo. Bwana anahitaji utoe kwa uaminifu kulingana na kipato chako. Hivyo tunawahimiza washiriki wote wajiunge na utoaji huu kwa njia ya bahasha, na wahazini watagawanya matoleo kulingana na asilimia kama ambavyo zimeainishwa katika kitabu kile cha fedha cha uhazini wa kanisa. Kwa hiyo vinaainishwa vizuri ili injili, ili utoaji huu wa mpango uweze kukava au uweze kufanya mpango wa kuhubiri injili ufike kila hatua ambayo Bwana Yesu ametuagiza kupeleka injili. Anasema hivyo tunawahimiza, nimesoma hiyo. Asema makanisa yanayojali kufuata utoaji huu kwa njia ya bahasha na kwa mpango wa zaka na sadaka yana mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Washiriki wanaofuata mpango huu wana mafanikio makubwa. Anasema usipuuze utoaji kwa njia ya bahasha. Usipuuze utoaji kwa njia ya nini? Kila kanisa wahazini wahakikishe bahasha zipo. Pale ofisini kwetu bahasha zipo. Na tunawaambia wajitahidi kutoa bahasha kwa kadri iwezekanavyo. Watu wasikose bahasha. Maana kwa kutoa kwa bahasha ni mbaraka mkubwa sana. Hebu tuangalie kipengele hiki. Mibaraka kwa mtu binafsi anapotoa kwa mpango. Moja, utoaji wa mpango umekusudiwa kwa ajili ya ukuaji wa kiroho na tabia njema kwa mwanadamu. Kwa hiyo unapotoa kwa mpango, faida unayoipata anasema ni ukuaji wa kiroho na tabia njema kwa huyu mtoaji. Mama White anaandika akizungumzia kusudi la utoaji wa mpango kwamba utoaji wa mpango unaendelea kuonekana kwako kama usiohitajika. Unasahau ukweli kwamba mpango huu ulianzishwa na Mungu ambaye hekima yake haikosei. Mpango huu wapendwa, ulianzishwa na nani? Na Mungu ambaye hekima yake haifanyi nini? Sasa wewe unapouona kana kwamba haufai, ukionekana kana kwamba wewe ni unaelewa zaidi ya hekima ya Mungu, unafanya kosa. Ndugu zangu, tukubali kuongozwa na Roho wa Bwana. Yeye aletaye mafunuo kwa kanisa lake hakosei. Ila wewe ndiye unakosea na mimi ndiye ninaweza kukosea, lakini yeye hakosei. Mpango huu umewekwa wakfu na Mungu ili kuepusha machafuko, kuondoa wivu, kuondoa uchu mbaya na kujikusanyia vitu, uchoyo, ubinafsi na ibada ya sanamu. Kitabu cha Testimonies, yani Shuhuda kwa Kanisa, volume 1 ukurasa wa 545, kile cha Kiingereza. Kwa hiyo Mungu aliukusudia huu mpango utusaidie, unisaidie kuweza kuondoa ubinafsi, uchoyo na kujikusanyia vitu. Maana hakuna mtu atakayeingia mbinguni akiwa mchoyo, na kuondoa ibada ya sanamu. Baba yetu wa mbinguni hakuanzisha mpango huu wa utoaji kwa ajili ya kujitajirisha. Mungu hajauanzisha ili ajitajirishe, ili ajinufaishe mwenyewe, bali uwe mbaraka mkubwa kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mpango huu wa kutoa, wapendwa, ulianzishwa na Mungu ili utubariki sisi wenyewe, ili uwe mbaraka kwetu, sio kwa ajili ya Mungu, maana yeye ndiye mwenye vitu, yeye ndiye anatoa baraka. Kwa hiyo anataka aone uaminifu wetu kwake, anataka aone namna ambavyo tunatambua uwepo wake na uumbaji wake na umiliki wake. Aliona kwamba mfumo huu wa utoaji ndio ambao mwanadamu anauhitaji. Kitabu cha Testimonies for the Church, volume 3, ukurasa wa 405. Faida kwa kutoa kwa mpango. Unachangia kwa uwiano ili kufanikisha kazi ya Mungu katika maeneo yote. Tunapotoa kwa mpango, tunafanikisha kazi ya Mungu katika maeneo yote. Namba 2, unaepuka kutoa sadaka vilema, zile zitolewazo kiholela, zisizokubalika mbele za Bwana. Namba 3, tabia ya Yesu ya upendo na kuwa na imani kwa Mungu inakuzwa ndani ya mtu. Tabia ya Yesu ya upendo na kuwa na imani na Mungu inakuzwa ndani ya huyu mtoaji anapotoa. Hizo ni faida ambazo anazipata. Kwa hiyo upendo wa Kristo unakuzwa ndani yako, imani ya Mungu kwa Mungu inakuzwa ndani yako. Namba 4, kushiriki mibaraka ya kutafuta wokovu wa wengine ulimwenguni. Anasema na wewe unashirikishwa katika mbaraka wa kuweza kuleta roho kwa Yesu. Namba 5, utoaji huu Unamsogeza mtu karibu na Mungu kwa kadiri mtu anavyoendelea. Yaani unavyoendelea kutoa ndivyo unavyoendelea kumkaribia Bwana. Unaendelea kutoa, anasema ndivyo ambavyo huyu mtu anaendelea kumkaribia nani? Bwana. Kwa sababu ndivyo anavyoendelea kumtambua Mungu mtoaji. Anaendelea kumtambua Mungu ambaye nilisema katika yale majina ya wenzetu wanapomtumia El Shaddai, Mungu wa mibaraka. Unaendelea kumtambua Mungu wa mibaraka, El Shaddai. Wenzetu wanaita, wana majina yao kila tukio, kila jambo. Anapotaka kutaja baraka ambayo Mungu ametoa, anasema El Shaddai. Anapotaka aseme Mungu mwaminifu, anapotaka kusema Mungu mwaminifu kuna jina lake. Anapotaka kusema Mungu mkuu, kuna jina lake. Wenzetu wana hiyo, lakini sisi tuna majina matatu tu: Mungu, Jehova, Bwana. Wenzetu wana zaidi ya hayo wanayoyatumia na kila kipengele. Kwa hiyo anasema kadiri unavyotoa, anasema ndivyo unavyomkaribia Bwana wa mibaraka, na yeye anazidi kukutolea. Hasara za kupuuza mpango huu. Hasara za kupuuza mpango huu. Moja ni michango holela ya mara kwa mara kuwa msingi ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa halina fedha ya kutosha kuendeshea shughuli zake. Mbili, maasi mengi kutokea kwa sababu watu wameacha kutengeneza mahusiano yao na Mungu wa mbinguni, kwa sababu uchoyo na ubinafsi upo ndani ya watu hao. Namba tatu, kanisa kukwama katika shughuli za maendeleo na utume kwa ujumla. Kwa hiyo utalikuta kanisa liko hapo limekwama katika maendeleo yake na hata utume haupo. Mwaka mzima ukiwauliza wanasema hawajafanya hata effort hata hii moja. Kulikuoni? Unajua mambo yalikuwa hatuna fedha. Hayo yote mambo ya kusema hatuna fedha ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu wa mbinguni. Pesa zipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana pesa. Ni nani aliye kama Mungu? Ana dhahabu. Ni nani aliye kama Mungu? Tukimwendea atatupatia. Na kwa sababu ataona mioyo yetu ni kwa ajili ya kushiriki utume, atatubariki wapendwa. Kwa hiyo anasema kanisa kujenga tabia ya kuzoea kupokea misaada toka nje wakati wote. Mwishowe, kwa sababu watu hawatoi, wanaanza kuangalia misaada. Na ndipo utasikia watu wanasema, jamani huko Kibidula wanasemaje? Tunahitaji bati kutoka Kibidula. Tunahitaji mibati kutoka Kibidula. Wanahitaji misaada. Lakini kumbe wao wenyewe Bwana amewaweka hapo ili waiwezeshe kazi ya nani? Kumbuka wewe ulipo hapo, Bwana amekuweka hapo mahali ili uiwezeshe kazi ya nani? Gurudumu la Injili liendelee kuzunguka, ni wewe na mimi, sio watu kutoka mbali, sio watu kutoka Ulaya. Jamani, bati huko, na wewe pesa unayo, ila wewe hutaki kutoa sababu ya uchoyo. Wapendwa, tunahitaji kuongoka. Jambo lingine, mtu kupungukiwa na amani moyoni. Mtu ambaye hatoi kwa mpango zaka na sadaka, anafika mahali anakosa amani moyoni mwake. Jambo lingine, maombi. Anasema maombi kutosikiwa. Kitabu cha Mithali 28 fungu la 9, maombi hayawezi kusikiwa na Bwana. Jambo lingine, kukata tamaa maishani kwa kuwa uhusiano na Mungu umevunjika. Matokeo yake alikuwa mshiriki mzuri, mnaona taratibu taratibu anaanza kukata tamaa. Nini mtumishi wa Mungu mwishowe anakata tamaa, analiacha kanisa kwa sababu mahusiano yake na Mungu yamevunjika, sababu hamtolei Bwana. Jambo lingine, kukosa ufalme. Hili ndio zito zaidi, kwamba mtu atakosa ufalme kwa sababu ameshindwa kuunganika na Mungu. Hebu nieleze mambo haya. Kila mmoja anapaswa afuate mapenzi ya Mungu kwa kile anachokitaka na kukidai kutoka kwetu. Ndugu zangu, tunahitaji tufuate mapenzi ya Bwana. Iko hivi, Mungu anataka tumwabudu anavyotaka, sivyo tunavyotaka. Wewe na mimi tunataka Mungu anataka tumsikilize, atuelekeze namna ya kufanya. Hivyo ndivyo tufanye. Wewe na mimi hatuwezi tukamuongoza Mungu, wala hatuwezi tukamfundisha, wala hatuwezi tukamwelekeza, wala hatuwezi tukamshauri. Hatuna nafasi hiyo, maana akili yake iko juu kuliko akili zetu. Hekima yake ni ya juu kuliko hekima zetu. Kwa hiyo lazima tunapomwabudu tumsikilize yeye anasemaje, na ule mpango atakaofunua kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ndio huo tunaopaswa kuufuata. Jana tulipokuwa tunamaliza somo la Roho Mtakatifu, tulimalizia ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeliongoza kanisa, na hivyo ndivyo aliyepewa mafunuo, anayeleta mafunuo kwa kanisa. Kwa hiyo akifunua, tunasonga mbele. Usifanye kwa mawazo yako, hicho ni kinyume. Mungu hahitaji hilo. Kumbuka mara zote kuwa utoaji wa mbingu sio wa kushurutisha. Mpango wa utoaji unaendelea, haupaswi kuwa utoaji wa kushurutisha, yaani kushurutishwa shurutishwa, hapana. Kitabu kile cha Testimonies for the Church ukurasa wa sura kile cha volume 3 ukurasa wa 396. Ni vizuri kutosahau kuwa uwakili huanzia moyoni na sio mfukoni. Uwakili unaanza moyoni mwako, sio mfukoni. Sio mfukoni. Naomba unisikilize kidogo hapa. Utaniambia mchungaji hapo maana yake ni nini? Anasema kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu masuala yanayohusu mtu kumtolea Mungu wake yanapaswa kuzingatia sehemu kuu ngapi? Tatu. Maswala ya kumtolea Mungu, ya mtu kumtolea Mungu, yazingatie sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza ni moyo. Namba 1 ni moyo, ambao huyu mshiriki muumini anapaswa kuutoa moyo wake kwa Bwana. Namba 2 ni kichwa. Hiki kichwa, moyo, kichwa. Namba 3 mfuko. Naomba unisikilize. Moyo, kwa nini moyo? Anasema moyo wa mtu unapaswa uwe ule unaomwelekea Mungu. Yaani moyo unaomwelekea Mungu, unayempenda Mungu, unayemtambua Mungu kwamba ndiye mpaji, ndiye mtoaji wa mibaraka. Moyo ambao Yesu anaishi kama Bwana wa mtu huyo. Moyo unapaswa uwe safi na uliojaa upendo wa Mungu. Moyo wa namna hiyo utaruhusu mahusiano mazuri kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo utatengeneza mahusiano mazuri wenye upendo. Moyo ambao unampenda Mungu, moyo ulio safi, utatengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Kwa nini kichwa? Anasema kwa sababu ya jinsi moyo ulivyo, kichwa, yani au anasema akili, kitapangilia kwa ukarimu unaoendelea kile kilichoko mfukoni. Akili inafanya kazi ya kuweza kupangilia kile ambacho kiko mfukoni. Moyo umependa, moyo una mahusiano mazuri na Mungu, unahitaji kutoa. Akili lazima ipange ni kiasi gani cha kumtolea Mungu. Ndipo anasema mfuko. Hapa mfuko unawakilisha kila mtu alicho nacho. Mfuko ni kila kitu ulicho nacho, mali, fedha na vitu, wakati, talanta, nguvu, mwili, mvuto. Kwa hiyo moyo ukishapenda, ndipo akili inapanga kutoka katika vitu ulivyo navyo namna ya kumtolea nani? Mungu. Kwa hiyo vyote vitatu vinahusika: moyo, akili na mfuko. Yaani mfuko ukiwakilisha vitu ulivyo navyo. Akili yako ndiyo inaona, ndio maana unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zaka.
9 ya ile kile cha 9 sadaka. Akili inafanya kazi, lakini kinachotangulia ni moyo wa upendo kwa Mungu wako. Lakini mara zote moyo unapochafuka na kuwa kinyume na Mungu, kichwa na mfuko vinaathirika vibaya. Yaani moyo usipokuwa na mahusiano mazuri, akili haiwezi kufanya kitu, wala mfuko hauwezi kufanya kitu, vyote vinaathirika. Mpaka moyo umekuwa safi, moyo uliompenda Kristo, moyo unaotambua mibaraka ya Mungu, moyo unaomtambua mpaji. Ukisha kuwa tayari, ndivyo tutatoa. Watu wengi hatumtolei Mungu kwa sababu mioyo yetu haijawa safi mbele za Bwana. Mifuko ipo, sio kwamba hatuna vitu, na akili ipo, sio kwamba hatuna. Akili ipo na vitu vipo, lakini moyo umechafuka, kwa hiyo akili na mfuko vimeathirika. Hatuwezi tukamtolea Bwana. Moyo kwanza tuutoe kwa Bwana. Tukiutoa mioyo yetu kwa Bwana, vyote itakuwa ni rahisi. Hebu tuendeleze kwa kipengele hiki kabla ya muda wetu. Anasema utoaji wa mpango wa ukarimu endelevu. Hebu niseme maneno haya. Je, nikishatoa kwa mpango sina haja ya kutoa tena? Anasema hapana. Unapotoa kwa mpango, anasema bado utaendelea kutoa kwa kadiri unavyopata. Yeye anayetambua mibaraka wa Mungu hakomi kutoa, anaendelea kutoa. Wala usitokee mbele. Anaelezea kwamba siwezi ukatokea mbele za Bwana mikono mitupu. Niendelee katika kipengele kingine hapa. Anasema kila mtu atafanya tathmini mwenyewe kiasi atakachoendelea kumtolea Bwana. Fanya tathmini. Tunatoa na kuendelea kutoa kwa furaha ya baraka za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka za Bwana hutaweza kunyamaza kutoa. Pamoja na kwamba umetoa kwa mpango, bado utaendelea kutoa. Na ndiyo maana jana niliwaambia tulipokuwa tuna program zile, nikasema hatuangalii goli pale lililoandikwa, tunaangalia mibaraka ya Bwana namna alivyonibariki. Tunaendelea kutoa. Kumbuka, tunamtukuza Mungu si kwa maneno tu, bali kwa njia pia ya zaka na sadaka. Tunamtukuza Bwana sio kwa maneno, bali ni kwa sadaka pia. Tafakari kwa upana baraka Bwana akupazo. Wengine wakatunga wimbo wakasema, hesabu mibaraka ya Bwana. Si pesa tu, habari gani juu ya uponyaji, kukuokoa na ajali, ushindi wa mambo fulani, mambo mengi Bwana amekutendea. Yaangalie hayo na kuyahesabu, nawe utamtolea Bwana Mungu wako. Anasema kadiri unavyoendelea kupokea mibaraka ya Mungu ndivyo inavyotupasa kuendelea kutoa. Wakati mtoaji wa mbinguni atakapokoma kutoa kwetu, ndipo na sisi tutaacha kutoa, kwa sababu tutakuwa hatuna cha kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 13, kwamba Mungu anaendelea kutoa, na kwa kuwa Mungu anaendelea kutoa na sisi tuwapokeaji tutaendelea kutoa. Mungu atakapokoma kutoa na sisi tutaacha kutoa, maana hatuna cha kutoa. Hivyo basi, kutoa kwa mpango hakumpatii sababu mtu kutoshiriki miito mingine ya matoleo, hasa kwa sadaka maalumu, kwa makusudi maalumu. Hata hivyo, ikiwa tutatoa kwa uaminifu, mahitaji mengi ya kanisa katika nyanja zote yatafikiwa kwa sadaka pamoja. Kwa hiyo miito iko mingi, ujenzi na nini, bado tunaendelea kutoa. Tunapokea ili tutoe. Mtumishi wa Mungu anasema kukua kwa kanisa na uhai wake hutegemea hali ya kupokea na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anayepokea lakini hatoi, kamwe karibu atakoma kupokea. Uhai wa kanisa, uhai wa mshiriki unategemea hali ya kupokea na kutoa. Na ndiyo maisha yetu kila siku. Tunapokea kutoka kwa Bwana mibaraka. Sasa ile mibaraka tunayopokea kwa Mungu, Bwana anasema na sisi kazi yetu tunapaswa tufanye nini?
Ukipokea alafu fanya nini? Anasema wale ambao wanapokea hawatoi, si muda mrefu watakoma, yani si muda mrefu watakoma kupokea mibaraka. Hawataendelea kupokea mibaraka. Kitabu cha Mashauri, je, Wakili, ukurasa wa 29. Anaendelea kusema uchoyo dhambi ya ulimwengu. Uchoyo ni dhambi ya ulimwengu. Sasa anasema imekuwa pia dhambi ya kanisa. Yaani uchoyo ni dhambi ya ulimwengu, lakini sasa hata ndani ya kanisa imefanyeje? Imefanyeje? Imeingia. Na hata kanisani dhambi hii ya uchoyo imeingia na inatafuna. Mungu atusaidie. Ni dhahiri kuwa watu wengi wamesahau kabisa makusudi ya Mungu kuwabariki kwa mali na matokeo wameingiliwa na uchoyo unaofisha roho zao kila siku taratibu, lakini kwa uhakika. Watu wamesahau mibaraka ya Mungu, kwamba baraka ambazo Bwana amewapatia ni kwa ajili ya kuweza kumtolea Bwana, na matokeo yake tabia ya uchoyo na ubinafsi imeendelea kuwepo na kisha kufisha roho zao siku kwa siku na taratibu na kwa uhakika. Uchoyo, uchoyo. Vita yetu kubwa jamani, ndugu zangu wapendwa, washiriki wenzangu, ni tabia kuushinda uchoyo, kuushinda ubinafsi. Hii ndiyo inaathiri na kusababisha migogoro katika familia, migogoro katika kanisa. Mama White anaandika, nilionyeshwa kuwa hakuna upungufu wa mali kwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Sasa hatari yao kubwa ni kujilundikia mali. Wengi hujiongezea taabu na shughuli, wamelemewa. Matokeo ni kuwa Mungu na mahitaji ya kazi yake karibu yanasahauliwa. Yaani watu wakifanikiwa, wakipata mbaraka, wanamsahau Mungu. Anasema sio kwamba Waadventista wa Sabato wana hela. Jamani, hebu tuone asiye na hela, punga mkono. Punga mkono kama una hela. Au hujanielewa? Huna hela. Ni mmoja tu katika makundi haya. Jamani, walio na hela punga mkono. Punga mkono. Wengine hata hawaelewi. Yaani fedha sio uwe na bilioni. Fedha una shilingi 100 una hela. Yaani hata 100 una nini? Kwa sababu katika 100 hiyo zaka na sadaka ni shilingi ngapi? Hiyo shilingi 2 itaenda ikafanye kazi ya Mungu, haitafanya. Ubiri la mchungaji juzi, si alituhubiria, alileta ubiri ambalo linataja yule mwanamke mwenye senti ngapi? Si alionekana kuwa amefanya kazi kubwa sana kuliko hata wengine. Sasa mmenielewa, wengapi wana hela? Punga mkono. Wote mna hela. Kwa hiyo ukweli wa roho ya unabii, Mama White anachosema ni sahihi. Ila shida ni ubahili. Bwana Yesu apewe sifa. Ubahili hatusemi amina. Uwezo ukasema, yani tabia ya ubahili, unaposema amina iwe hivyo, waendelee kuwa bahili. Tunataka wawe wakarimu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mali nyingi miongoni mwa watu wetu inaleta uharibifu kwa wale wanaoing'ang'ania matunda ya uchoyo. Hebu tusome. Moja, kukataa kazi. Matunda ya uchoyo ni kukataa kazi. Yaani usipotoa zaka na sadaka, umeikataa kazi ya nani? Usikatae kazi yake Bwana, ukae tayari kuifanya kazi. Uende popote Mungu akuitapo, nawe furaha kazini. Usika Njoo usikatae, njoo uifanye kazi, usikatae kazi yake Bwana, ili hatimaye usikatazwe juu.
Kukataa kazi ya Mungu ni pamoja na kutotoa zaka na nini? Kwa hiyo unaikataa kazi ya Bwana. Anasema matunda ya uchoyo huo ni kwamba na wewe utakataliwa mbinguni. 2, kushindwa kutumia vipawa ulivyopewa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kutotolea zaka na sadaka, unashindwa kutumia vipawa ulivyopewa na Bwana. 3, unazuia Roho Mtakatifu asimwagwe kwa mtu na au kwa kanisa. Unazuia kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika maisha yako na kwa wengine pia. Namba 4, kuwepo kwa mito mingi ya uchangishaji wa fedha kwa ajili ya programu za kanisa. Kanisa linakuwa halina fedha, kwa hiyo linazidisha michango inakuwa mingi sana. Namba 5, anasema kurudisha kazi ya Mungu nyuma. Unairudisha kazi ya Mungu nyuma. Badala ya kusonga mbele, wewe unairudisha nyuma. Namba 6, kuzuia ukuaji wa tabia ya Kristo. Unazuia ukuaji wa tabia ya Kristo katika maisha yako. Mtu anayeacha kutoa anaacha kukua pia. Katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 28. Unapoacha kutoa na ukuaji wako wa kiroho unaanza kushuka. Haukui kiroho. Unapungua kiroho. Uchoyo ni doa baya. Hebu tafakari kwa makini dondoo zifuatazo. Mungu hawezi kutupa nyongeza ya baraka za kiroho au pesa mpaka tutakapotumia kile ambacho ameshatupatia mikononi mwetu. Jambo lingine, kwa sababu akiongeza mibaraka zaidi kwa watu wake, atakuwa anaongezea uchoyo na kuporomoka kiroho. Na ndiyo maana wakati mwingine tumekosa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajua akituongezea ndivyo tutakavyozidi kuwa wachoyo zaidi, na ndivyo tutazidi kupungua na kushuka zaidi. Yaani kiroho unapungua. Juzi mwenyekiti wetu alitupatia somo zuri sana. Kisa akasema yule mama aliyebarikiwa alienda kwa viongozi wa division kuomba kwamba jamani, naomba mniombee baraka zipungue, maana baraka zimefurika mno. Akaenda kuomba zifanye nini? Wewe unaomba zipungue au unaomba ziongezeke? Kwa hiyo anasema ikiwa mtu atoi, Mungu ananyamaza wakati mwingine ili maana akikuzidishia anajua ya kwamba wewe hutamwabudu tena. Kwa ndio maana anatuacha wakati mwingine tuendelee kupata ka 2000 mbili hivyo hivyo, ili imani yangu iendelee kumwamini nani? Hebu tumalizie maneno haya. Kristo hata mruhusu mtu mwenye uchoyo kuingia makao ya mbinguni. Hakuna mtu mchoyo atakayeingia kupitia milango ya lulu, maana kutamani ni sawa na kuabudu sanamu. Namba 2, hakuna atakayeingia mbinguni ambaye amechafuliwa na doa baya la uchoyo. Anasema hakuna. Hebu nimalizie maneno haya. Wakati mwingine Bwana kwa msaada wa huruma zake huruhusu shida kumkabili mtu aliye na ubinafsi ili kumsaidia endapo ataisikia sauti yake, kumtazama Kristo na kuutafuta upendo wake. Mama White anaandika, Bwana anaruhusu mateso na misiba kuwajia wanaume na wanawake ili kukuita kutoka katika hali yetu ya kujipenda nafsi na kutuamsha kushiriki tabia yake ya upendo, upole na huruma. Mashauri juu ya uwakili, kurasa wa 18. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Bwana anaruhusu shida fulani ili zitokee angalau kunirudisha nitambue ya kwamba hapa nimekosea. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Hebu nimalizie kwa maneno haya. Mwisho, mtazamo wetu katika uwakili ni kwamba hatutoi kwa sababu kanisa linahitaji fedha. Wapendwa, hatutoi kwa sababu kanisa linahitaji fedha. Tunatoa kwa sababu ni nafasi ya kumwabudu Mungu kwa njia ya mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unatoa? Sababu unatoa kwa nini? Ni kwa sababu kanisa la Jangwani mnahitaji pesa.
Ni kwa sababu kanisa la Bango mnahitaji pesa? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni nafasi ya kumwabudu Mungu kwa njia ya mali alizonipatia. Ndiyo maana natoa. Ninamwabudu Mungu. Kwa hiyo kadri unavyotoa ndivyo unavyoendelea na ibada yako endelevu mbele za Bwana. Jambo lingine anasema kutoa kwa ajili ya Mungu ni tendo la ibada. Unapotoa kwa ajili ya mambo ya Mungu, kwa lolote lile, iwe zaka na sadaka, iwe sadaka yoyote ya ujenzi, iwe sadaka ya kununua vyombo, ili mradi ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, jambo hilo ni tendo la nini? Kwa hiyo wale watoaji wanaoendelea kutoa kila wakati, anasema wanaendelea kufanya ibada mbele za nani? Kama vile malaika wa mbinguni wasipokoma kutoa ibada mbele za nani? Wale maserafi wanaendelea mtakatifu, mtakatifu miaka na miaka. Ndivyo na Mungu anataka watu wake leo wanaoamini leo hii tuwe na ibada endelevu kwa njia ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unaweza kutoa pasipo kupenda, unaweza kutoa pasipo kupenda. Hii imetokea. Mtu anaweza akatoa pasipo kupenda, lakini anasema hawezi kupenda pasipo kutoa. Yaani nikipenda ninaweza nikutoa. Lakini ikiwa umependa huwezi kukataa kutoa. Ndiyo maana tuliona pale kinachotangulia ni moyo wa upendo kwa Mungu wako, kutengeneza mahusiano na Mungu wako, utatoa. Nimekutana na mama mmoja, nimefurahi sana kwenye kambi lile la nilipoenda Mbeya, kambi moja kule Chimala pale. Nimekutana na mama mmoja. Mama huyu nikiwa mchungaji wa mtaa wa Mbeya Kati, alikuja akiwa sio Mwadventista Msabato. Alikuwa amejifunza somo la kutoa. Kwa hiyo akaanza kutoa kwa kanisa la Waadventista Sabato, sio Msabato. Alikuja na siku hiyo nakumbuka alikuwa na shilingi 200,000. Alikuwa ametoa 200,000. Tukamuombea, tukakaa naye, tukamtia moyo, tukaomba pamoja naye. Yule mama aliendelea kumtolea Mungu. Kadiri alivyokuwa anaendelea kumtolea Mungu, anazidi kuona baraka za Mungu. Mungu anaendelea kumfanikisha, naye anaendelea kutoa. Kumbuka, tangu mwaka 2015 amebatizwa kwenye makambi ya mwaka 2022. Niko hapo ninahubiri, ila sikumtambua, maana miaka imekuwa mingi. Ndio baadaye mtu mmoja mchungaji wa mtaa anasema, "Pastor, unamwona yule mama aliyejitoa kubatizwa?" Nikasema, "Ehe." Asa yule mama anatoaga zaka na sadaka pa na hajawa msabato. Oh, ndio akili ikaja. Ah, ni fulani. Hai. Nilienda nilichomoka tu kule kutoka kule nilipokuwa nimekaa na wao wamejipanga hapa, nikuja kumshika mkono, nikatiwa moyo, nikafurahi sana. Siku ya ubatizo ule niliimba sana. Niliimba sana, nilimshangilia Bwana. Sasa washiriki wakawa wananiangalia, mbona mchungaji anaimba sana? Baadaye mchana ndio nikawapa kisa. Kasema huyu mama alimuona Bwana kabla hajawa msabato. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao si Waadventista wa Sabato wanatoa zaka na sadaka kwa kanisa hili. Kama hamna habari. Ni pamoja na huyo juzi amebatizwa. Nimefurahi sana. Nimalizie kwa vipengele hivi. Upendo wa Mungu ndani utakapozaliwa kwa mwanga wa kile alichokifanya kwa ajili yetu, utoaji utakuwa suala la kawaida, yani ibada ya wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo ikimulika ndani ya mioyo yetu, tukimpokea Roho Mtakatifu, tukamruhusu, anasema utoaji utakuwa endelevu na utakuwa ni ibada ya mara kwa mara mbele za Bwana wetu. Hivyo sisi hatulitolei kanisa, Bali tunamtolea Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafikiria kutoa tunalitolea kanisa. Hapana, tunamtolea Mungu wetu wa mbinguni. Na wengine wanafika mahali wanasema kwa kuwa pengine hawana imani na viongozi wanaacha kutoa. Hapana, endelea kutoa, maana huwatolei viongozi, huwatolei wachungaji, huwatolei wazee wa kanisa, unamtolea Mungu wetu wa mbinguni. Na ole wake yeye ambaye anasimamia fedha asipotumia hizo fedha kwa utaratibu ulioainishwa ndani ya Biblia na roho ya nabii, kosa linabaki kwake, sio wewe. Wewe umemalizana na Mungu, tatizo linabaki kwa nani? Kwa hiyo mtoaji. Baada ya kusema haya yote, bado utashiriki, utaendelea kushikilia msimamo wako wa kutotoa kwa mpango. Utashikilia msimamo wako wa kutotoa kwa kuendelea. Maana anasema unavyoendelea kutoa, hiyo ni ibada unaoifanya mbele za nani? Wangapi wanataka kuendelea na ibada katika maisha yao? Punga mkono. Bwana akubariki. Kama ndiyo kusudi lako, kaendeleze mpango wa kumtolea Bwana. Kumbuka, unapotoa huwatolei wanadamu wala hulitolei kanisa, unamtolea Mungu, Mungu wa mibaraka, El Shaddai, anayewabariki watu wake katika dunia hii. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa somo hili. Tunakushukuru Mungu, tusaidie. Tuko kwenye mapambano makali sana. Tunahitaji msaada wako Mungu, maana uchoyo na ubinafsi vinatawala katika ulimwengu huu na hata ndani ya kanisa. Baba, umetukumbusha ya kwamba hata ndani ya kanisa bado kuna uchoyo na ubinafsi. Lakini tunakuomba na kukuhitaji Mungu, tusaidie tushinde dhambi ya uchoyo na ubinafsi, ili tukawe waaminifu tukakutolee katika mibaraka unaotupatia, tukaendelee Baba kukutolea. Na umetuambia tunapoendelea kukutolea ndivyo kadri tunavyoendelea kuifanya ibada mbele zako. Bariki vyanzo vya mapato yetu kwa kila mmoja wetu, kwa jina lako Yesu Mwokozi naomba na kushukuru, amina.